Tumeelewana jamani? Yeye kishapewa vyeti tayari ni mhitimu, kikagunduliwa kifaa. Tumeelewana? Inaomba huyo apitie mafunzo. Hataenda shule tena. Atapitia nini jamani? Mafunzo ujasiriamali. Mmenipata? Lakini hawa wote wenye kunasikia fulani kaenda kozi India au kaenda kozi China, tumeelewana? Huo ni ujasiriamali huo. Kamaliza zamani, lakini anaenda kujifundisha kutumia kifaa fulani, maana akirudi atatukwamua kiuchumi wakati wa kukitumia hicho kifaa. Mmenipata? Lakini tunaweza tukatosheka na hizo hizo, nyingine hamtozielewa, ni za watu waliopitia huko chuoni. Yaani hapa nazitafuta ambazo kwamba zitalingana tupate kuelewa vizuri vizuri. Andika point nyingine. Namba ngapi?
Sita.
Faida za miradi ya ujasiriamali. Faida za miradi ya ujasiriamali. Nani atatupatia faida? Kila mmoja tu faida yake.
Faida ya kwanza ndio hiyo hiyo, kujikwamua kimaisha. Ni faida pia na
Ehe. Ni faida, andika kabisa. Haya, toa ya kwako.
pata kujiajiri mwenyewe.
Andika ya kwako. Mimi nataka wewe ndio siku zote utoe faida nyingi, sababu wewe ndio ninayekuweza humu. Wengine siwawezi, nimewajua la jana.
Mimi siwezi kutoa tena.
Toa sasa.
Kuondosha idadi ya watu wazururaji njiani.
Andika.
Kupunguza inakuwa kupunguza tu.
Punguza idadi ya wazururaji.
Na kwa kuongeza ujuzi wa fani tofauti, kuongeza kwa ujuzi wa fani tofauti.
Sema ufanisi wa utendaji. Ujuzi wa fani ni ufanisi wa utendaji. Dogo kapata. Tena dogo mimi nakukubali wewe. Ehe.
Fanyaje?
Ulikuwa wapi jana? Mnakuwa nje sana ya darasa. Usiku unamsaidia mtu atazoea kuyafanya.
Kutatua matatizo kifamilia.
Kutatua matatizo ya familia. Naam. Faida nyingine,
Kukidhi mahitaji yako.
kukizi mahitaji. Faida zipo kibao, nyingine utaenda kujazia nyumbani, usijaze ndani ya begi. Andika pointi nyingine. Hivi kwa nini wahisi sawa, ngoja ngoja. Usiandike. Kwa nini wahisi mtu analazimika kwenda kujifundisha ujasiriamali?
Kukidhi mahitaji yako.
Na wewe?
Ni kwa ajili ya kujikwamua.
Na wewe?
Sababu elimu ndio kila kitu.
Na wewe?
Ndio hiyo ufunguo wa maisha.
Natafuta vitu ambavyo kwamba tuvielewe kwa wepesi, sababu mmenikwamisha kwa baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nayauliza. Nikiviingiza ndio tutakwama zaidi. Haya, andika pointi nyingine. Mambo yanayoathiri ujasiriamali. Mambo yanayoathiri ujasiriamali
Saba hiyo.
ni ngapi? 6 nini?
Faida za
Na 5.
Sababu zilizopelekea elimu
Nini tofauti ya namba 5 namba 7? Bihulai.
Huku kuna sababu na huku kuna faida.
Upo lakini
zinahusiana
ya 5 nini ni Bihulai?
Sababu zilizopelekea
Soma ulichokiandika
Ya tano ni kuwezesha au kushamiri hapa huku na huku tofauti.
Sababu zilizopelekea elimu ya ujasiriamali
Huku ni uharibifu ya saba.
kuanzishwa.
kidogo. Namba 5 ni ipi?
Sababu zilizopelekea elimu ya ujasiriamali kuanzishwa na ikashamiri, yaani
Sababu zilizopelekea ujasiriamali kuanzishwa na ikashamiri.
Tunaelewana?
kukua,
Umalizie na ikashamiri.
imeshamiri.
Tunaelewana jamani? Sababu yaweza ikaanzishwa na isishamiri. Hapa tunataka kukueleza kwamba elimu ya ujasiriamali leo duniani takriban kila ndani ya mji siku zote watu wanasoma ujasiriamali. Si tunakupatia ni bure, wenzetu ni kwa pesa. Ili mjasiriamali mkufunzi aje, zinakushanywa pesa za washiriki, sababu faida itawarudi wao. Na anaelewa wazi huyo mkufunzi kwamba watatoa pesa tu, sababu wanajua nini faida ya ujasiriamali.
Ujasiriamali.
Ndio kushamiri. Hii pointi yetu ni nini?
Mambo yanayoathiri ujasiriamali, yanayoharibu.
Sikusema kuharibu, yanayoathiri.
Yanayoathiri, yani katafsiri.
Hakutafsiri. Kuathiri kuna mbili, kuna kuharibu na kuna ufanisi. Ili neno athari, kuna athari nzuri na mbaya, zote ni athari. Tumeelewana jamani? Haya, mambo yenye kuathiri ndio tunayoyadili, tunayozungumzia, tofauti ya sababu zilizopelekea na mambo yanayoathiri. Ukae makini. Huyu alisema anafanana, ndio maana nikasema ukae makini. Nani aweza akatupatia kama jambo gani ambalo laweza likaathiri?
Kwa muono wangu walioathirika tuseme kama vile kutoipata elimu ipasavyo,
Sijakupata vizuri.
yaani kuathirika, yani kwa muono
Nisikilize, sio kuathirika. Mambo yenye kuathiri ujasiri amali.
ujasiri amali.
Na kuathiri yawezekani kaathiri nzuri au kaathiri vibaya. Kwa hiyo ukijibu unazingatia.
Kwa muono wangu mambo yanayoathiri ujasiri amali, kwa muono wangu mimi, labda kutokana na kutopata ile elimu vizuri na ukaifahamu.
Andika. Andika elimu. Moja, kichoro elimu.
Na la pili
Nyingine mali au fedha. Unaweza ukataka kufanya jambo lakini kumbe kikwazo kikawa ni fedha huna.
Tumeelewana? Haya, ngoja kidogo. Tutaliweka baadaye. Nataka kuelezea hii pointi yake. Kwanza hitaji hiyo nyingine uliyotaka kuitaja.
nafikiria kwa yani utataka kusoma pengine utakuwa huna vile vifaa ambavyo unataka kusoma, ndio ngona ndio ishaingia.
Basi kumbe ndio hii. Sawa. Sasa nisikilize, vipi elimu inaathiri.
Nisikilize vizuri, kuna njia mbili. Elimu inaathiri wewe mjasiriamali baada ya kusoma ujasiriamali, lakini elimu yako ya shule ikawa ndogo, pia inaathiri.
Bado sijajua.
Mfano, tukushanywe sote waliosoma university na ambao hawakusoma university, tukapewa elimu ya ujasiriamali, sote tutakaa pamoja, hawatenganishwi. Wasemaje?
Nasema ndo kama sie
Si nyote mpo level moja. Mimi nazungumzia wakati mnakusanyika pamoja, watoto elimu ya ujasiriamali wanapewa wote kwa pamoja, waliosoma na ambao hawakusoma.
pamoja na
Umenipata? Sasa mkitoka humo darasani, si mnaenda kufanyia kazi, basi wale waliosoma mambo yao yanakuwa juu sana, sababu ile inasaidia. Mmenipata? Lakini mmenielewa? Na ndio maana nikakuelezeni kwamba mimi kama nitakaa na nyinyi, tuliyasema siku hiyo, tulisema nini? Tulisema nini? Tulisema nini? Mnanishangaza. Nilikuambieni nikikaa na nyinyi kwamba tunatenda kabisa, itakuja kutokeza siku tukakuambieni mwende mfanye mtihani. Sikusema? Tumeelewana jamani? Sababu utapofanya mtihani wako wa form 6 umeshajiongezea uwezo wa kubuni mengi. Utapoingia chuo kikuu umeshajiongezea uwezo wa kubuni mengi, hali kadhalika. Kwa hiyo ukienda katika uwanja wa ujasiriamali utawakuta wapo tofauti katika utendaji. Ni ajili ya hiyo elimu aliyokuwa nayo mwanzo. Tumeelewana jamani? Hiyo ndio pointi ya mwanzo. Pointi ya pili, hapa tunapopewa elimu ya ujasiriamali, sote tuna kiwango kimoja cha elimu, tukaingizwa kwenye vyumba viwili, kule wanatoa mafunzo na hapa wanatoa mafunzo. Tumeelewana? Ikiwa mwalimu wa kule hakumakinika, tumeelewana, wanafunzi wa kule watakuwa wazuri kuliko wa kule. Umenipata? Au tumo ndani ya darasa hili, ikiwa wewe binafsi hukumakinika, utakuwa hufaidiki kama alivyofaidika mwenzio. Tumeelewana jamani? Na ndio maana nikakuambieni mtoe michango zaidi, usisubirie mwenzako. Kwa hiyo kitu kinachoathiri uwanja wa ujasiriamali, jambo la mwanzo ni elimu. Tumeelewana jamani? Ukiulizwa elimu kivipi, ndio utazungumzia kwa njia mbili hizo. Wakati wa kusoma ujasiriamali mtu hakupokea elimu vizuri kwa kuchangia yeye binafsi au mwalimu kuchangia. Tumeelewana jamani? Pointi ya kwanza hapo. Ngoja kidogo. Hiyo ulivyosema elimu uliweka kidogo kidogo jamani. Nisikilizeni. Si tumesema elimu uliweka kichoro. Haya, sasa weka kidoti hapa. Sio hapa sawa sawa. Weka kidoti hapa, andika hapa. Aliyesoma chuo kikuu atakuwa tofauti na ambaye hakusoma chuo kikuu. Neno la mwisho nini? Sasa niulize mie, usimuulize mwanafunzi. Hujafahamu wapi?
Aliyesoma nini?
Tumesema aliyesoma chuo kikuu atakuwa tofauti na ambaye hakusoma chuo kikuu. Hali kadhalika aliyesoma sekondari atakuwa tofauti na aliyesoma primary. Tumeelewana? Hali kadhalika wa primary atakuwa tofauti na yule ambaye hakusoma kabisa. Tumeelewana jamani? Neno la mwisho, Kiutendaji. Hilo ndio neno la mwisho.
Tuendelea baba.
Ndio neno la mwisho, kiutendaji. Sina uhakika kama utaendelea hapa au kwingine. Kiutendaji. Tumeelewana jamani? Haya, tizama doti ya pili. Doti ya pili. Nisikilize vizuri. Doti ya pili. Wanapofunzwa watu ujasiriamali watakuwa tofauti kutokana na
Tunaandika.
Andika.
Unasikia kusikiliza mdomo.
Ndio usikilize kisha uandike au
Aha.
andika kabisa.
Ehe,
Mimi mtu asiniulize tunaandika au hatuandiki. Nilikwambia unaandika unachokitaka na unakiacha unachokitaka.
tuanze.
Tunapofunzwa ujasiriamali tutakuwa tofauti kwa mujibu wa walimu wetu wanaotufunza au kwa mujibu wa mshiriki, kwa mujibu wa ushiriki wa kila mmoja wetu darasani.
Au vipi?
Tutakuwa tofauti kwa mujibu wa ushiriki wa mmoja wetu kila tukiwa darasani. Mmenielewa? Lakini si hizi pointi zote mbili nimezifahamisha jamani? Nionyeshe uliwanda. Iko bora zaidi ya mstari.
Karatasi nyingine.
Nimesema ilikuwa bora zaidi wewe. Pointi ya mwanzo baba. Kidoti kipo wapi nilichokuambia ukiweke?
Hichi hapa nimeshaanza kuiandika.
Mambo hayaendi hivyo. Yaani mimi najua utaelewa vipi kwa wepesi. Ukipanga hivi siku tu unijibu kwenye mtihani utapanga hivi, utagonga hivi.
Narekebisha.
Mimi ndio nimekuambia hivi. Sababu kabla ya hapo niliwahi kuwa mwanafunzi na kabla ya hapo ni mwalimu, nilikuwa nikisomesha lao la mimi. Ilikuwa bora zaidi ziwe kwenye mstari mmoja. Hebu tizama nilipoziweka mimi. Inabidi kumbe mpewe miwani ya mwanzo kwa. Mbona hujaweka doti? Na nimeweka doti. Hiyo ni doti ya mwanzo. Na mbona umeweka tatu? Kama hii ndio ya mwanzo, ina maana hizi mbili kuna ya pili na tatu. Au unakusudia? Iko wapi kweli? Jamani, kimakusudi nimekuambia nitizameni huku. Yari. Ya mwanzo kwa.
Hii hapa.
Kwa nini wewe hujaweka doti?
Doti hii hapa.
Ipo wapi?
Elimu hii hapa. Kitabu hiki hapa.
Upo wapi? Unaona kwangu kupo namna hiyo? Jamani, mjue kwamba najua kiwango chenu. Nisikilizeni vizuri. Mjue kwamba mimi najua kiwango chenu cha elimu. Nimekufanyisheni interview. Na hata kama sikukufanyisha interview, tumeshakaa na wewe zaidi ya masaa mawili, nimeshajua kiwango chako cha elimu. Kwa hiyo nakuomba ili ufaidike. Ili ufaidike, upange daftari lako vizuri vizuri. Ukulipanga vizuri, Nyumbani waweza humu darasani ukaelewa tunapofahamishwa. Tumeelewana? Ukifika nyumbani utaporejea yote yanakutoka. Mimi haya nakuelezeni wazi wazi kutokana na uzoefu wangu katika uwanja wa elimu. Moja. Pili, hii ujasiriamali inasomeshwa chuo kikuu. Tumeelewana? Lakini baada ya matatizo kuwa mengi nini, basi na hao wengine tuwasaidie waweza wakajitatulia matatizo. Sasa ili ufahamu na kuomba ili ufahamu kwa wepesi, nitakuwa nakusaidia namna ya kupanga daftari lako. Ndio maana nakuambia nitizame, fanya hivi, niliandika hivi, nikakwambia chora, sababu hawa ni watoto wake huyu na hawalingani naye. Kwa hiyo ukiulizwa elimu unajua kwamba elimu ina pointi mbili, lakini nyingine unakuja kuiweka, kuna nyingine unaiweka hapa. Utaelewa vipi kwamba hii ni pointi mbili? Wenzenu niliokuwa nakaa nao hapa ni walimu wa thanawi, ni walimu wa thanawi. Wamemaliza hao wane ndani ya watu 40. Tulikuwa tunaenda tukiwakata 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 mpaka wakabaki wane. Hawa wane walipofika wane ndio tukafika katika mtaala wa kupanga nini? Daftari. Tunaelewana? Walishangaa kabisa kabisa. Na mpaka baadhi yao walinieleza kwamba kumbe ndio maana mambo mengine tunakuwa hatuyafahamu. Kazi ya mwalimu, mwalimu si anasahihisha madaftari. Unafikiri nini? Mnafikiri kusahihisha mwalimu madaftari nini? Ni kutizama mwanafunzi aandika vipi, sababu katika kuandika kwaweza ukasababisha mtu afeli. Kwa hiyo mwalimu akitizama huyu mwanafunzi anapoandika, mwalimu atizami hati za nani ni nzuri, hapana. Vipi unapanga daftari. Kwa hiyo nakuombeni hivi ninavyokuelekeza hivi, lengo langu ni kwamba pointi nyingine ikija tutakwambia kidoti, kama atazaa tutakwambia amezaa. Kumbukeni jana tulipofika kwenye nini? Kumbukeni jana hapa tulipofika kwenye nini?
Msamiati.
Kabla msamiati, mwanzo kabisa
Elimu ya uendeshaji. Elimu ya uendeshaji.
hapo kwenye elimu ya uendeshaji, tumeelewana? Si tulianza kuambia hawa ni watoto wa huyu, kukuzoesha hayo, sababu unajua unakotokea hujapatapo kuambiwa kwamba yapo hivi. Mimi najua, mimi ni mwalimu, sikusoma Zanzibar, nimesoma mtaala tofauti. Sikusoma Zanzibar, lakini nimefanya kazi maskulini za Zanzibar. Najua ubovu ulioko katika swala la walimu kufuatilia madaftari. Hebu tizama, unafikiri, unaona anatoka nje anaingia ndani, unafikiri kwa nini?
Ukiangalia vizuri
Tizama hii kitabu, ametoka ndani, unaona huko akaingia ndani. Usifikiri ni kwa bure. Katoka ndani, hapa kaingia huko, ametoka nje kaingia ndani, unaona kaingia ndani, unaona huko kote. Usije ukafikiri ni kwa bure. Zipo sababu zinazosababisha atoke hivi nje aingie ndani, unaona. Usije ukafikiri ni kwa bure. Usije ukafikiri, hebu tizama huku katoka hapa, kafanya kaingia ndani. Ndio nikakwambia pale, tizama hapa, na vidoti nikaviingiza ndani, wewe unavitoa nje. Yaani usije ukafikiri kwamba ninalokuelekeza hapa halina faida. Mimi nataka ufahamu kwa wepesi. Sababu ukiwa hukulipanga vizuri daftari, elimu yenyewe waweza usifaidike nayo. Yawezekana kwa unatoka, mimi nimefaidika, lakini katika utendaji. Utendaji ni upi? Utashindwa hata mwenzako kumwelekeza. Lakini ukiwa umepanga notice zako vizuri, Hata mwenzako nyumbani waweza kufanya nini? Ukamwelekeza. Ujasiriamali tumesoma kadhaa, sababu utapomfundisha mwenzako huku nyumbani, tumeelewa, unafanya muraja, ndio umerejea. Na mimi ninapokusomesheni hapa, tumeelewana? Nafanya nini? Muraja, sababu elimu nakimbia. Kama hukusomesha elimu nafanya nini? Inakimbia. Ndio maana mimi insha Allahu Taala kwa hali yoyote nitakufa huku nasomesha, ili vile nilivyovisoma visifanye visitoke. Ndio maana mimi sijali pesa nini, nasomesha tu. Nasomesha. Kwa hiyo nakuombeni mniwe radhi, nitapokuelekeza mimi nina sababu zangu za kukuelekeza. Tizama huku kote huku. Ameingia akitoka, usije ukafikiria haya ni bure. Hapana. Kila unavopanga unapanga kwa sababu maalum. Kwa hiyo kuanzia muda huu sitostahimili tena mtu aende tofauti na mnavyofanya mnavyomuelekeza. Kwa nini? Sababu tutakuwa tunafanya mitihani. Ikija mtihani utawashangaa watu wamefeli. Kumbe wao ndio sababu ya kufanya nini? Ya kufeli. Hawakupanga daftari lao vizuri. Kwa hiyo swali limeulizwa akashindwa kuelewa kwa mujibu wa daftari lake lilivyo na nini. Lakini ukimuuliza waelewa au huelewi, anasema nini? Naelewa. Jibu sasa swali, akashindwa. Mimi wenzenu nilikaa nao kwanza miezi 9 ndio nikawasomesha namna ya kupanga. Miezi 9. Kwa hiyo wale tuliowakata mwanzo sikuwasomesha namna ya kufanya ya kupanga. Basi hawa wane wapo tofauti na walimu wenzao na wapo huko nao wanawafundisha na kuwapatia nini umuhimu wa kupanga daftari. Sababu walipokuwa wanaanza kupanga daftari ndio wakanieleza, sasa hivi tunaelewa kuliko maelezo. Ukifika nyumbani unarejea ni kile kile ulichosoma, tofauti na mwanzo. Mwanzo darasani tunafahamu, lakini ukifika nyumbani unarejea kana kwamba ni mapya. Sasa nyinyi nilitaka tuende mapema, ndio maana jana nikafika kwenye elimu ya uendeshaji nikaanza kunyambua. Kwa hiyo nakuomba ujisaidie mwenyewe kwa kunivumilia kwamba nimekuelekeza. Tumeelewana? Wala usiniambie nitarekebisha baadaye. Ni uongo, unajitetea. Unajitetea. Na faili itakurudi mwenyewe. Haya. Tumeandika elimu Na tumeshagusa elimu pwendi hizo vidoti viwili.
Eh.
Kwa hiyo kesho natarajia mtakuja mmerekebisha pawe hivi. Au sio?
Inshallah.
Haya, andika umri. Sasa umri tena unatoka nje. Tumeelewana?
Eh.
Umri ni ndugu yake huyu. Tizameni. Wangekuwa na namba, huyu angekuwa namba 1 na umri akawa namba 2. Mmenipata lakini?
Sana.
Haya. Nani atatueleza kwamba
Umesemaje sasa hivi? Tuandike nini?
umri? Nani atatueleza umri unaathiri kivipi kuhusu elimu ya ujasiriamali? Mbona kimya? Tizama, kumbuka hii pointi hapa. Ni pointi gani?
Ya elimu.
Tumesema elimu mna pointi mbili. Tutatofautiana kadri ya michango yetu wapi? Darasani. Kwa hiyo hiari yako. Tumeshakuambia tayari kwamba tutatofautiana kwa ajili ya michango yetu darasani.
Nataka niangalie
Kwa hiyo ujitahidi.
umri, tuseme kama mimi hapa mfano niliposoma, yani nilipokuwa mdogo vile nikisomeshwa vilikuwa naona vinakaa zaidi kuliko sasa hivi nikiambiwa naweza nikasoma nikafahamu baadaye vishanitoka. Yani kila umri unavoenda na yale masomo yanakuwa huzingatii zaidi kuliko ni vile ulivyokuwa mdogo.
Lakini mfano uliozungumza